Wachukuzi na wamama wanapepeta na watu ambao wanakuja kufanya kibarua cha kusaga, wanasaga na kulipa na kuondoka, ambayo taratibu yake imepangwa, sio sijapanga mimi, imepanga serikali. Kama gunia moja la kilo 100 ni shilingi 500, mtu ukishabeba pale kupeleka pale. Kwa hivyo bei ni ile ninayoitumia, shilingi 500 kubeba mahindi kuingiza ndani, shilingi 500 mtu kukoboa na kumlipa hapo hapo, na shilingi 500 kukusagia na kumlipa hapo hapo.
Kwa maana tatizo lingine linasababisha nini? Kwa mfano kama vile ushuru, kila idara. Kwa mfano unatoka kijijini umenunua biashara mahindi, umelipa ushuru wa kijiji, ukija kila geti inabidi uache pesa, unalipa mle magetini. Kwa maana inawezekana ukanunua mahindi hata mfano kama sasa hivi kwa sababu bado hajawa mengi kwa shilingi 800 shambani, lakini mpaka nafika sokoni gharama za barabarani zishafika shilingi 200. Kwa maana na elfu 1. Kwa maana ili mfanyabiashara naye apate chake lazima auze 1200 elfu na mia ili kwamba naye aweze kupata hela. Kwa maana inatokana na jinsi gani geti za baba ziko nyingi. Kwa hiyo ilikuwa tunaiomba serikali kama ni mfanyabiashara ashanunua biashara shamba, mageti ya njiani kama vibali ushatoka navyo kijijini waache, ili kidogo maslahi yawepo kwa lala hoi. Lakini endapo kama itaendelea kwa hali hii, bado biashara zitakuwa kwa ngumu.
Biashara sio mzuri sana, hasa kwenye upande wa mahindi, kwa sababu bidhaa ya mahindi imekuwa adimu sana, hali ambayo imefanya mpaka bei kuwa kubwa mno. Kwa mfano sasa hivi maanake gunia limefika 120,000, na hii imechangia baadhi ya wafanyabiashara hasa kina mama wenye mtaji midogo kuacha au kuondoka kabisa kwenda kutafuta namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kijumla hali sio ya kuridhisha, na hii pengine si kwa sababu ya mvua, na kama hivyo mahindi yakifika na kuja wakati ya mabichi, kwa tunapata gharama ya kuanika upya, tunapoteza kilo. Kwa hiyo kijumla hali sio mzuri sana. Kwenye mchele kidogo kuna afadhali, ingawa bado bei ziko juu, kwa sababu sasa hivi mchele umefika mpaka 2300, 2500. Kwa hiyo hali sio mzuri sana.